Moja ya kitu cha msingi sana kwenye maisha ni pamoja na kutokughairi kufanya kile kitu ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Ukweli ni kwamba ukiacha kufanya jambo kubwa ulilopewa na Mungu, ile ndoto hasira ambayo wewe unafikiri ni lazima inakuwasha moyoni uifanye ili usikie amani, ili usikie umeleta mchango pia kwenye dunia hii. Jambo kama lile mara nyingi limeletwa kwako na wamenyimwa wengine, lakini wamenyimwa huku wakiwekwa kuwa wanufaika wa lile wazo. Nini maana yake? Ukiwa na ndoto hasira, ukiwa na jambo kubwa unalotakiwa kulifanya, usikague mazingira yalivyo. Wewe nenda kalifanye, kwa sababu utakavyofanya kundi kubwa la watu litanufaika. Ndani yake kuna watu watapokea mishahara, ndani yake kuna watu wanaenda kupata pesa, wengine wanaenda kupata majina, wengine wanaenda kupata faida nyingi nyingi, lakini zote zimefichwa kwako. Mungu amekupa wewe, amewanyima wao. Kwa hiyo ukiacha, umeacha na mambo yao. Kwa hiyo ni kusema kwamba jambo ulilopewa wewe, watu wengine wengi wanatakiwa kunufaika kupitia hilo jambo. Cha msingi kwenye ujumbe huu, usiache kutimiza kile ambacho Mungu amekupa, kwa sababu ni kwa ajili yako mwenyewe, lakini pia ni kwa ajili ya kundi kubwa ambalo litafaidi kwa kupitia wewe. Usiache, anza kufanya, anza sasa. Mpaka wakati mwingine, karibu kwenye mfululizo wa mafundisho haya. Bye bye.